Kuruhusu kuweza kuzungumzia mengi zaidi kuhusiana na taarifa hizi. Tuanze moja kwa moja taarifa zetu. Hata baada ya serikali kupitisha sheria ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki mwaka 2019 nchini, bado mifuko hiyo imesalia kuwa kero kubwa, hasa katika kufanikisha usafi wa mazingira. Isaac Famba anatuarifu.
Uchafu wa mazingira unaosababishwa na mifuko ya plastiki umetajwa kuwa mojawapo ya changamoto kubwa katika kuwafikia mazingira bora nchini. Mji wa Kitale ni mojawapo ya maeneo ambayo yameathirika zaidi, hasa kutokana na ongezeko la taka zinazochangiwa na bidhaa za plastiki, huku sababu kuu ikitajwa kusababishwa na uagizaji wa mifuko ya plastiki kutoka taifa jirani la Uganda.
Kitale right now, we don't have bins all over. It is not, we don't have enough bins. So because of the ignorance of the community, mtu akimaliza kukula na ile karatasi anatupa tu mahali popote. But we need to educate our people so that ikifika wakati ya ku clean environment, let's have the bins all over.
Most important thing ni the law enforcers waendelee ku enforce law kwa border, kwa sababu hapa Kenya kuna production ya plastic, lakini our neighbors wanaendelea kuproduce. Sasa tuendelee kuangalia border zetu, kwa sababu kuna borders zile zenye ni main zenye ziko gazetted na kuna zile zingine zenye zile panya routes.
Wadau wa mazingira sasa wametoa wito kwa wakazi na wafanyabiashara mjini Kitale kujitolea na kutunza mazingira, hasa kupitia kuzuia ueneaji wa taka za plastiki.
Mimi kuna kitu ambacho naambia watu leo. Tuwe tunakumbuka ya kwamba mazingira yako ndiyo afya yako. Tukiweka mazingira yetu hiwe safi, hivyo ndivyo pia afya yetu itakuwa. Na ninataka kuwakumbusha wanaotutazama na hata wakaaji wa Trans Nzoia ya kwamba tuweke mazingira yetu hiwe safi, kwa sababu tunapoweka mazingira yetu safi, hata hivyo ndivyo pia watoto wetu, majirani zetu, chakula yetu, pia kila kitu kinakuwa safi.
Kutokana na hali hiyo, serikali ya kaunti kupitia usimamizi wa mji wa Kitale imesema tayari kuna mpango wa kuhakikisha taka zote za plastiki zinakusanywa ili kufanikisha kikamilifu usafi wa mazingira.
Ukitembea katika hii town utagundua kwamba uchafu mingi ambayo inatupwa ni hiyo ya plastiki. Tunashukuru kwa maana lately kuna partners ambao wanafanya recycling ya plastic bottles, lakini ya plastic bags bado ni changamoto kwetu. Kwa hivyo tuna mikakati ambayo tunataka kuweka ya kuhakikisha kwamba tunafanya segregation at source ili hiyo uchafu kabla hatujaipeleka pale kwa dump site, ama hata wewe mtu mwenye una dispose unaweza kupata litter bin ambayo iko segregated, kwamba plastic inawekwa kando, bottle inawekwa kando and organic waste zinawekwa kando.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Tuangazie.